Pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini ukweli kwamba shughuli za kibinadamu moja ya changamoto zinazoathiri kina cha maji. Tumeona pale eneo la Kibungo shughuli za madini wamefikia hatua hadi kuyaziba kabisa maji ili waweze kuyatumia yale maji. Flowing ile ikiingia inaenda kusaidia Wami. Lakini eneo lingine tumekuja hapa Dutumi ambapo ndio mto ambao unaochangia katika mto Ruvu. Tumeona kabisa makundi mengi ya wafugaji, ng'ombe wengi. Kwa hiyo wale hatujakataa maji yatumike kwa mifugo na hata kwa kilimo kwa utaratibu mzuri. Lakini hasa kwa kipindi hichi ambacho tunaona kabisa mvua hazijanyesha na hali sio nzuri sana, tujiwekee utaratibu maalum baina ya Wizara ya Maji pamoja na Wizara ya Mifugo. Lakini hivi kiholela holela kwa kweli tutaweza tukaumiza wananchi. Kwa hiyo kikubwa, priority ya kwanza sasa hivi itakuwa binadamu kuhakikisha anapata huduma ya maji, lakini tutawekeana utaratibu mzuri katika kuhakikisha wenzetu nao wa mifugo wanapata huduma, hata wenzetu hao wa kilimo, lakini kwa utaratibu mzuri, kwa kipaumbele kuhakikisha kwamba maji yanaenda Ruvu na mitambo inafanya kazi na wana Dar es Salaam na wanapwani wanapata huduma ya maji safi na salama. Eneo lingine tumekuja hapa tumeona mto huo usiwe sehemu ya mto, lakini umekuwepo na uchepushwaji ambao usiofuata utaratibu. Kwa hiyo haya maji mengi ambayo yangeweza kuingia katika mto Ruvu na yangeweza kusaidia operation ya kuhakikisha mitambo inafanya kazi, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Nasisitiza kwa watu wetu wa bonde, operation hii ambayo tunataka kuifanya iwe shirikishi. Tukisema tufanye operation wetu wenyewe tutashindwa. Serikali hii ina ngazi ya vijiji, ina ngazi ya kata, ina ngazi ya wilaya mpaka mkoa. Tushirikishe viongozi wa maeneo husika, tushirikishe wananchi. Kazi itakuwa rahisi sana na matokeo yake yatapatikana kwa haraka.
Yeye mwenyewe Mheshimiwa Waziri amefika wilayani kwetu akashuhudia ni namna gani mazingira yanaharibiwa kwa shughuli za kibinadamu. Ameshuhudia uchimbaji wa madini ambao unafanyika kwenye mto. Ameshuhudia shughuli za kilimo ambapo maji yamechepushwa kuja huku kutoka kwenye mto. Kama unavyoona yametoka almost zaidi ya kilomita 1 yakitambaa kuja kwenye eneo hili. Sasa Mheshimiwa Waziri amekuwa specific kabisa, ametueleza tukafanye nini, kwamba anachohitaji kuona ni kwamba tusifanye ziara za utalii, badala yake tufanye ziara za kazi. Kwa na sisi tunaondoka hapa tukiwa tumepokea maelekezo hayo pamoja na timu yangu ya ulinzi na usalama. Kuanzia kesho tunaanza operation. Ni operation ambayo pamoja na kupewa tahadhari kwamba tuhakikishe kwamba haileti taharuki, lakini ni operation ambayo inaenda kuleta matokeo, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvumilia kuona kwamba mazingira yanaharibika, lakini kina cha maji kinapungua. Mkoa wa Dar es Salaam ambao ni mkoa wa kimkakati sana unaathirika kwa kukosa maji, pwani hivyo hivyo, na hata maeneo ya Morogoro ambapo maji haya yanatoka utaona kabisa kuna upungufu mkubwa wa maji. Kwa hiyo sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tutajipanga, tutashirikiana na watu wa bonde, tutashirikiana na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha kwamba tunafanya operesheni hii, na operesheni hii itakuwa endelevu. Sidhani kama itahitaji tena waziri kurudi hapa kuja kujionea hii hali wakati sisi tuko hapa. Tutakuwa na sisi hatutimizi wajibu wetu. Kwa sisi wote ambao tuko kwenye ngazi za wilaya, za vijiji, za kata, ni lazima tutekeleze wajibu wetu. Waziri ameiweka vizuri sana. Serikali ya kijiji sio wakala wa serikali, ni serikali kamili. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, wajumbe wa halmashauri, wao wanapaswa kuyalinda mazingira, ni jukumu lao.
Au sio?